Wameanza kulalamika, mechi yenu imechezewa, ile mvua ilikuwa siyo ya kawaida, huenda kuna mkono wa mnyama pale.
Na hilo sio swala la mjadala mrefu sana. Mechi ya jana kiuhalisia tumecheza na timu mbili ambayo tumecheza na wale Waarabu USC Alger, na pia tulicheza na wapinzani wetu hapa Tanzania, maana watani wa jadi. Naposema watani wa jadi tunawajua kabisa ambao wanavaa jezi nyeupe na nyekundu kama uganga wa kienyeji. Hao ndio wamecheza mechi yetu ya jana. Na kabla ya mechi ya jana mi kuna mtu niliongea naye majuzi nikasema, sio sasa hivi jua kali kabisa ni kiangazi, lakini siku ya mechi mvua itanyesha. Yaani kiukweli nikikuwa maneno yale nimezungumza mbele ya kamera kama hivi, basi naamini ule utabiri wangu ungeenda kutimia na kuleta ushuhuda hapa. Lakini kwa sababu tulizungumza nje tu kama story, lakini nilizungumza kabisa utaona mvua itanyesha. Na ikanyesha mvua, basi hiyo mechi kupata si matokeo itakuwa mtihani. Na kiukweli kabisa jana mvua alfajiri imeanza nayo. Kwa hiyo labda tu itanyesha hivi asubuhi, lakini imeendelea mpaka usiku. Kitu ambacho kimetushangaza sana sisi wana Yanga kuona moja kwa moja kwamba hii mechi tumechezewa na timu pinzani ambayo hapa nyumbani watani zetu wa jadi au sio wengine ni Simba Sport Club. Wamekuwa wamekuchezea sana mechi zetu mara kadhaa, na mechi ya jana wameicheza na tumefanikiwa, yani wameturoga, wamefanikiwa, tumepoteza game kwa 2-1 ambayo yani imekuwa ni matarajio ambayo sisi hatukutarajia kabisa kuyapata katika mechi ya jana, sisi tupoteze, hususan mechi muhimu ya fainali, tupo nyumbani, lakini ndio hivyo, mpira na matokeo ya kuumiza, tumekubali matokeo, mambo mengine yaendelee, tuwajipanga na mchezo ujao.
Kumbe Young Africans kwenye mvua mambo shagarbagara, yani hawawezi kucheza kwenye mvua.
Kwenye mvua sio kwamba tuwezi, tunaweza kucheza kwenye mvua lakini kiuhalisia kabisa kitu ambacho kipo wazi lazima kizungumzwe. Kwani mara ngapi tunacheza kwenye mvua, lakini inakuwa mvua kabisa automatically kwamba ya Mwenyezi Mungu. Japokuwa mvua jana siwezi nikasema naweza kaongea labda unakufuru, lakini mimi naweka 90% kabisa kwamba ile mvua ya michongo, kwa sababu leo hii kukavu kabisa hamna mvua. Na sio leo tu, hata kabla ya jana, siku za nyuma ilikuwa hamna mvua. Kabla ya tarehe 28 jana ilikuwa hamna mvua, hamna dalili ya mawingu, yani hamna chochote, shwari kumetulia. Lakini jana tu mvua imenyesha. Kurupu tu mvua imenyesha. Basi labda itaendeleza na leo. Leo hamna mvua, kitu ambacho mimi kinanipa ukakasi sana na kuamini kabisa moja kwa moja 90% kama watu wengi wanavyozungumza kwamba ni mechi tumechezewa, na ni kweli tumechezewa.
Nimepitia kwenye comment, anakuambia shabiki mmoja anakuambia kwamba Yanga cha kwanza amekandwa na mvua, chengine amekandwa kwa kukanyagana, cha tatu amekandwa na Mwarabu. Kwa umekandwa mara tatu ndugu yangu,
Mimi kitu ambacho nakiona katika mechi ya jana, tumekandwa tu mara moja au tumefungwa. Hizo lugha zao wanazotumia kukandwa ni sawa, watatumia ni muda wao, kwa sababu kulia kupokezana, lakini wakumbuke na hao hao Waarabu nao waliofanya kitu mbaya hapa, walipigwa tatu mtungi.
eti vitatu.
Sisi hatuongee, lakini leo hiyo wanaona sisi tumefungwa 2 kwa goli 1, tena katika hatua ngumu sana. Yaani hatua ngumu sana. Fainali ni kitu ambacho, yani fainali yoyote, hata kama ukicheza na Mungu au ukicheza na Mtibwa, ujue kwamba hiyo fainali, hiyo ni fainali. Kwa hiyo tukizungumza kufungwa jana, kwa tumepoteza, lakini wao wasiongee kupitiliza, wakumbuke wao msimu huu hawana kombe lolote lile, wao hawana kikombe chochote, hawana kikombe cha kahawa, hawana kikombe cha maji, hawana kikombe chochote msimu huu. Yaani wapo kapa, wapo zero kabisa. Kwa hiyo sisi wanaume ambao tumepambana mpaka kufika fainali, basi pia watupongeze au naweza kusema watupe maua yetu. Lakini wakumbuke na wao walifungwa 3 kwa mtungi na Mwarabu hapa hapa nyumbani.
Lakini jana mambo ilikuwa mmeondoka mmeloa,
Kuloa lazima uloe, kwa sababu siku zote sisi tulitarajia kwamba hii mechi itakuwa sisi tunaenda kupata matokeo mazuri. Yaani kwa mimi binafsi nilitabiri kwamba tutaweza tukashinda goli 3 na kuendelea, lakini mwisho wa siku tumefungwa sisi goli 2-1. Yamepatikana magoli matatu ambayo sisi yakupoteza. Sio zile ambazo nilitabiri kwamba goli 3 ambazo tutashinda sisi 3-0.
eti mmeloa na Mwarabu afu mkaloa na mvua.
Kiukweli kwamba mvua ilikuwa namna namna, lazima tuiloe tu, kwa sababu kama ulivyoona sio kitu cha kupepesa macho. Ni kweli tumeloa na mvua. Tena hiyo mvua jana tumeloa kabla hata tujafika uwanjani.
Mwarabu vipi hajakulowesha?
Mwarabu mimi hajanilowesha kwa sababu tumepambana, na ni makosa madogo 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 ya kimchezo ndio imesababisha jana tufungwe au tupoteze game. Lakini kuloa mimi jana hususan nimeona tu nimeloa na mvua babu.
Bwana, wanakwambia Daktari Aucho kukosekana kwenye mchezo wa fainali ya kwanza kombe la shirikisho imekuwa tatizo kubwa katika timu ya wananchi kupata matokeo. Dr. Aucho atakosa pia kwenye mchezo wa fainali ya pili kama ambavyo inaelezwa.
Jambo la kwanza, mi kwa kocha Nabi kwanza ndo naona kitu ambaye ni macho yangu mengi au macho ya Watanzania wengi tunamtazama kocha Nabi. Kukosekana kwa Khalid Aucho jana ni kweli, pengo lake limeonekana wazi wazi kabisa kwamba pengo lake lipo na limeonekana. Lakini siamini tena ustarajie kwamba pia tutakuja kupoteza mchezo ujao kwa sababu ya kumkosa Khalid Aucho, hapana. Nabi ndio maana tunamuita profesa, ni mtu ambao kusoma mchezo, kwa amesoma mbinu za Waarabu wote zote jana. Kwa na mimi tutakapoenda kule tutaenda kufanya maajabu ambayo Watanzania wengi tawacha mdomo wazi, hususan timu pinzani ambao jana wameshangilia sana sisi kufungwa kwetu. Kwa hiyo niwaambie tu wanapozungumza au kuongea kutokea ili kutocheka, wabakishe nafasi hata kidogo. Sisi tu watu ambao Yanga tumekuwa tunashinda sana katika kombe la shirikisho tangia msimu huu limeanza, tunashinda sana mechi za ugenini tofauti na timu nyingine yoyote. Mara nyingi timu nyingine zote kwa zinashinda nyumbani. Sisi tuna historia ya kushinda ugenini na nyumbani. Kwa hiyo naamini 99% tunaenda kushinda kule na tutabeba kombe nalo Tanzania hapa.
Wanakwambia Yanga nyumbani kama ugenini, ugenini kama nyumbani.
Ni hivyo kwa sababu inajulikana kabisa kwamba Yanga popote bado tunapindua meza.
Kwa Mkapa mambo yanakuwa magumu, ila ugenini mambo yanakuwa mazuri.
Ni swala sio la kujadili sana kwa Mkapa, ndio maana nikasema hapo awali, yani uwanja wa Mkapa kama mechi ya jana umeangalia kama uliingia uwanjani mapema, si kuna pia kuna mitego yetu iliitega, lakini wajamaa wameitegua. Wameitegua kwa sababu gani? Timu pinzani wameshtua, oya hapo kuna mitego. Uongo, lazima ongee kitu ambacho kipo. Kuna mitego yetu. Hata ukiangalia mapo zao walizofanya Waarabu jana za kimtego mtego, yaani wakufanya zile mapo zinazotakiwa. Sasa sisi ndio watu tunawekaga tayari ndio kama mitego yetu wameikwepa, lakini wao walifanya wakope ile mitego nani? Watu wa hapa hapa nyumbani, kwa sababu namwambia kwamba adui yako namba moja ni yule jirani yako au yule ndugu yako wa damu. Ndio kitu ambacho kimetokea katika mechi ya jana. Lakini sisi kama Yanga jana tulitakiwa tupate matokeo ambayo ya kushinda goli 3-0.
Wapo wanakuambia kwamba Ally Kamwe amewaponza wenzake baada ya kutoa maneno ambayo ya kumkosea heshima Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, kijana kutoka kwa Msisi Handeni. Inaelezwa ya kwamba mizimu imefanya kazi yake kutokana na Ally Kamwe alichokifanya.
Kwanza Ally Kamwe sijaona kosa alilofanya lolote na sijaona alipotuponza, siona Yanga. Mimi binafsi namuona Ally Kamwe ni shujaa wetu.
Kwa hiyo kweli alichokifanya Mgunda ni andazi.
Sikiliza, ndo nakuja huko.
Sasa tunaweza kusema mwananchi
Tulia sana nikueleweshe kitu kimoja, labda jinsi nitakavyozungumza na kumaanisha.
si hana kosa.
Tulia ili uelewe, usichukulie kwamba usichukue maneno moja kwa sababu nitaongea maneno ambayo inatakiwa uyasikilize kwa makini na uyaelewe. Yaani usihisi kwamba ukamaanisha nini. Itakiwa mimi niongee na nikufafanulie. Nasema Ally Kamwe hana kosa kwa sababu sisi tumekuwa watu wa kutukanwa sana. Unakumbuka Ahmed Ally aliongea mbovu, sisi tunaelekea kwenda dabi yetu. Alisema tuenda kwa sisi Yanga ni maiti, kwa hiyo tunaenda kuwavesha sanda. Umeelewa? Na hakuomba radhi simu yoyote. Lakini leo Ally Kamwe kaongea tu lugha za kimichezo kwamba ni andazi. Watu wanaifanya mada kuwa kubwa sana mpaka mtu wa Ally Kamwe msemaji wetu halina la. Lakini tuongee kitu kimoja, binafsi sijaona kosa la Ally Kamwe.
Juma Mgunda mzee, mtu mzima, hana shida na mtu yule.
Nisikize, ile ameongea kimichezo tu, hakuwa na maana. Ndio nasema kwamba tukirudi kinyumbani nyumbani, naweza kusema ni kweli anaweza kumkosea adabu kwa sababu ni mkubwa, lakini kimichezo michezo kutokana na utani wa jadi jinsi ulivyo wa Simba na Yanga, mimi naona yupo sahihi Ally Kamwe.
Andazi kweli.
Sio hana maana andazi, ameambiwa Mgunda na andazi, ukiwekewa hapo unachagua nini?
Umekubali.
Sema yeye akasema kati ya Mgunda na andazi mkiwekewa mnachagua nini? Wananchi ndio wakasema andazi, sio yeye.
Sasa nataka useme kwamba andazi lina thamani kuliko Mgunda.
Ndio nisikilize kwanza.
Kwamba Mgunda ni kitu kipo kipo tu.
Ndio nisikiliza kwanza basi nikueleweshe kitu kimoja. Ndio maana nasema kimichezo, mimi naona ipo right tu kwamba kimichezo utani wa jadi, lakini ukiacha maisha ya uhalisia huko nyumbani kamkosea kwa sababu ni mkubwa kuliko yeye.
Kwani hamkujua kama kwani hamjui kama Mgunda yule mzee yule kweli kweli?
Naanza sasa si uzee kwenye michezo haituhusu kwa sababu hata mimi leo na kaka zangu washabikia timu ya Simba, lakini anapofikia hatua ya kuchaluana huwa tunaongea mbovu sana, namuita pimbi nini. Hawezi akapaniki. Naambia wewe Pimbi tulia, uweze kuniambia kitu tunakukanda. Wewe tulia Pimbi. Kwa hiyo ndio maana hiyo kawaida kimichezo, hana kosa Ally Kamwe.
Eti gundu limewarudia.
Gundu limrudie nani? Sisi gundu hatujarudia, na kuhakikisha maneno yangu haya utaona tarehe 3 sisi tutakwenda kumnyosha yule Mwarabu kuona tunalo kombe hapa Afrika.
Neno lako la mwisho ni lipi, Mudi Kebeshe?
Neno langu la mwisho, siku zote sisi wanayanga na wanachama na mashabiki tuamini Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah sisi tuenda tarehe 3 kule tuenda kufanya matokeo mazuri. Na unajua Mungu ana kusudio lake. Sisi kupoteza kwa hapa, yani kama tungeshinda tungebweteka. Kwa hiyo kupoteza kwa hapa imetupa chachu na kutupelekea yani ile morali mkubwa sana kuhakikisha tunaenda kule tuwapambana kifainali. Kwa hiyo naamini na 99% kwamba kule tunaenda kushinda na kulina kombe, kwa sababu kama tungeshinda mechi ya jana hapa wachezaji wangelewa kwa sababu mechi tushaimaliza. Wasingekumbuka kwamba ni finali, lakini kupoteza kwa mechi jana hapa sisi kwa ya finali hatua ya kwanza, sisi ile ndo naamini kwa jinsi Yanga anavyojua mimi akitoka nje basi enda kupambana kule. Kwa hiyo naambia mashabiki wenzangu na wanachama wasikate tamaa, tuiombee dua timu yetu iende salama na irudi salama, lakini salama hiyo itakaporudi ihakikishe tunarudi na kombe. Dua zetu ni muhimu sana.
Bwana Kebeshe, shukrani.
Asante.